Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu katika kijiji cha Nafco. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelezo ya mradi. Mradi huu ulisanifiwa na timu ya usanifu ya RUWASA mkoa wa Arusha kwa gharama ya shilingi milioni 361. Utekelezaji wa mradi ulianza Disemba 2023 kwa kutumia wataalamu wa RUWASA kwa njia ya force account, na utekelezaji utachukua miezi 7 hadi kukamilika. Wanufaika wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jumla ya wananchi 3673 wa kijiji cha Nafco watanufaika na mradi huu, na mahitaji ya maji katika kijiji cha Nafco ni lita 98,500 kwa siku, ambapo mradi huu unazalisha maji lita 144,000 kwa siku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha zilizotumika ni fedha kutoka serikali kuu, fedha za mfuko wa maji na fedha za P4R. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ulianza tarehe 1 mwezi wa 12 na tunakusudia kukamilisha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kazi zilizopangwa kufanyika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa: ujenzi wa nyumba ya pampu na uzio kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtandao wa bomba kilomita 12, ujenzi wa tenki lenye muhimili wa mita 6 na ujazo wa lita 50,000, ujenzi wa vituo 8 vya kuchota maji, ujenzi wa gati moja la mifugo, ujenzi wa choo, ufungaji wa umeme na ufungaji wa pampu. Utekelezaji wa kazi: ujenzi wa nyumba ya pampu pamoja na uzio umekamilika kwa 90%, mtandao wa bomba kilomita 12 umekamilika kwa 98%, ujenzi wa tenki lenye muhimili wa mita 6 na ujazo wa mita wa 50,000 umekamilika kwa 95%, ujenzi wa vituo 8 vya kuchotea maji vimekamilika kwa 97%, ujenzi wa choo umekamilika kwa 15%, ujenzi wa gati la mifugo umekamilika kwa 98%, ufungaji wa umeme ukamilika kwa 100% na ufungaji wa pampu umekamilika kwa 100%. Kwa wastani utekelezaji wa mradi umefikia 95%. Hadi sasa fedha zilizotumika shilingi milioni 321. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu utaweza wananchi kununua maji kwa ndoo shilingi 40,000, shilingi 40, sorry, kutokana na teknolojia, na mradi huu utatoa huduma kwa masaa 24. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jumla ya wananchi 3673 wa Nafco watanufaika na mradi huu pamoja na mifugo yao. Shukrani. Nitoe shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupatia fedha katika kutekeleza mradi huu katika kijiji cha Nafco. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha. Kisima hichi tumekichimba kina cha mita 202 na kina uwezo wa kutoa maji lita 6,000 kwa saa, ambapo maji haya tunayasukuma yanakwenda kwenye tenki umbali wa kilomita 1200, ambao tenki kama unavyoliona hapa mita 1200, na baada ya hapo inaenda kwenye hili tenki lenye ujazo wa lita 50,000. Baada ya hapo inakwenda kwenye usambazaji wa vituo 8 katika maeneo tofauti tofauti na gati moja la mifugo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Ndugu zanguni, tumekuja kuwaona, lakini lengo kuja kuona mradi. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan lengo lake ni kumletea maendeleo mwananchi. Lengo lake ni kutatua kero za wananchi. Kwa tumeanza ziara yetu tunaita siku 6 za moto. Tunawawashia moto kweli kweli wavivu, wazembe, mafisadi, ili kila kitu ikae nini. Lakini neema kwa maskini, wanyonge, watafuta haki, kwa kuwa ndio nyakati za kupata haki zao. Nimepata taarifa ya mradi umeanza mwaka jana mwezi wa 12 na malengo ya kukamilika mradi ni miezi 7, na sasa wametuahidi mwezi wa 6 mwishoni mradi utakuwa umekamilika. Maana yake tutakuwa tunaanza kupata maji ya uhakika, na kwa takwimu alizosema idadi ya maji yanayozalishwa kwa siku inatosheleza na kuwa na maji ya akiba. Tafasiri yake ni kwamba hatutegemei ndani ya siku mbili tatu Au mwaka mmoja, miaka miwili, kujikuta tena tuna shida nini? Maana yake Daktari Samia atakuwa ametuokoa na kututatulia kero ya maji kwa muda mrefu. Hapa maji yanatoka tarehe ngapi?
Hapa ameshaanza kutoka.
Ameshaanza kutoka.
Kuna baadhi ya vituo leo tuna test.
Okay. Maana yake una uhakika tangu tarehe ngapi hapa wananchi wa hii kata yetu watakuwa wameshapata maji?
Ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumejiwekea tarehe 1 sisi mwezi wa 6 vituo vyote 8 vitakuwa vinatoa maji pamoja na gati la mifugo. Tunapoongea leo sasa hivi mpaka sasa hivi vituo 5 vimeshaanza kutoa huduma ya maji.
Haya, tunakushukuru. Wananchi, tuko pamoja katika hilo. Tunaunga mkono, sio? Tumeelewana ndugu zanguni? Au naongea haraka haraka sana? Niongee Kisukuma tena? Asanteni sana.